Na katika takwimu ambazo mlikuwa mnatuonyesha ilionekana mkoa wa Simiyu tuko nyuma kwenye masuala ya bima, kama sikosei, na mkaweka mkakati sasa wa miaka 5 ya kuhakikisha bima au viwango vya bima katika mji wetu au katika mkoa wetu wa Simiyu vinapanda. Niwahakikishie kama serikali kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na makampuni haya ya bima. Tuna vyombo vingi sana vya usafiri, ninaamini vingine havina bima. Mimi mwenyewe juzi nilitoka kulipa bima ya vyombo 17 ambayo ilikuwa havijalipa, na niko kwenye mkakati sasa wa kulipia pia jengo langu la halmashauri. Sasa niwahakikishie mameneja kwamba mkoa huu una fursa nyingi sana, ni nyinyi tu kuchangamka. Tuna majengo ya thamani kubwa, mengi au yote hayana bima. Sasa nyinyi ni wajibu wenu kutushawishi na kutuelimisha umuhimu wa bima, ili kila jengo la serikali lililopo katika mji huu wa Bariadi na katika mkoa huu wa Simiyu basi liwe na bima.
Kama nilivyosema hapo awali, lengo la kikao chetu ni kikao cha kawaida kabisa, ni kuzungumza pamoja na makampuni ya bima, kukumbushana, kwa sababu ndipo tumeanza mwaka wa kiutendaji, kukumbushana mambo mbalimbali ya kiutendaji, kukumbushana mambo mbalimbali ya kiutekelezaji, tunasema compliance. Kwa hiyo tutazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo kuangalia na maazimio ya vikao vilivyopita, kwa mfano namna ya kuboresha ufikikwaji wa huduma zetu na sisi tunawafikiaje wananchi, lakini pia kuboresha namna ya kutoa huduma zetu. Kwa hiyo tutaangalia masuala mbalimbali humu ndani. Tutaongelea pia mwenendo wa soko, kuangalia tuko wapi na tunaelekea wapi kama makampuni tunayoyasimamia, kwa sababu katika TIRA tunaongozwa na falsafa ya soko salama la bima. Kwa hiyo tunasema TIRA kwa soko salama la bima. Kwa hiyo kufikia hilo ni lazima kila wakati tunakutana na hawa viongozi kwa pamoja, tutete, tufundane, tukumbushane, tuonyane pale panapotakiwa, lakini tufundishane mambo mengine hasa juu ya namna ya kushughulikia madai ya wananchi, kwa sababu hiyo ndio shughuli kuu katika kampuni za bima au uwepo wa makampuni ya bima. Cha kwanza tutambue kwanza, ulipaji wa madai ni jukumu kuu katika kampuni yote ile ya bima duniani. Na kwa mamlaka ya usimamizi wa bima ndio maana imeundwa na kupewa mamlaka ya kuwa mamlaka ya kusimamia masoko ya bima. Mojawapo ni kusimamia ulipaji wa madai, na tuhakikishie kwamba karibia asilimia 95 ya madai yanayopelekwa katika makampuni yanalipwa na tunasimamia hilo. Isipokuwa sasa tunasema changamoto za hizo labda za kuchelewesha madai au mengine kushindwa kulipwa zinakuwepo, lakini si nyingi. Isipokuwa tunachokisema ni kimoja kwamba sababu zinaweza zikawa ni zote za pande mbili, za mdai lakini na mdaiwa, kwa sababu kampuni ya bima pia au masoko ya bima ni maeneo yaliyogubikwa na matukio mengi ya ulaghai, Kwa hiyo kuna mamlaka inafanya nini katika kushughulikia hilo? Kwanza tumetoa miongozo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni miongozo ya kushughulikia madai ya bima, ambayo miongozo hiyo sasa inakuja kuondoa ombwe la kukosa utaratibu mzima wa namna ya kushughulikia madai na kuhakikisha tunaweka utaratibu ulio uniform kwa makampuni yote. Kwa hiyo kazi ya mamlaka ni kufuatilia kuhakikisha hiyo miongozo ambayo ipo sasa kwa mujibu wa sheria inafuatiliwa na inatekelezwa. Kwa mfano tunawapatia ni ndani ya muda gani wameshughulikia dai, tumeshawaongoza, lakini pia tunawapatia majukumu yao ya msingi yafanye. Na ndio lengo la vikao vya namna hii tunavyoifanya vya kukumbushana eneo hilo hasa la namna ya kutekeleza hiyo madai. Lakini si hiyo tu miongozo hiyo, pia mamlaka imetoa miongozo ya viwango minimum, viwango elekezi vya ulipaji wa fidia kwa madai ya majeruhi ya mtu wa tatu, tunaita third party, lakini pia kwa madai ya kifo wa huyo third party. Hapo zamani kama mtakuwa mnakumbuka, zilikuwepo changamoto hizo kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kila kampuni ilikuwa ikilipa kwa mujibu inavyojisikia. Sasa tukasema hapana, mamlaka chini ya uongozi wa Kamishna Abdalla Baghayo Saqware ikaona ni vyema Kuwa na angalau viwango elekezi tunaita minimum rates ambazo zitasaidia angalau mwananchi akienda kudai ajue anadai nini, lakini pia na kampuni isifanye chini ya viwango hivyo, bali inaweza ikafanya hata zaidi, lakini si chini, na vigezo mbalimbali vya kulipa madai ya namna hiyo tukaviweka humo. Lengo ni kuwafikia wananchi wengi wapate elimu ya bima, wajue bima ni nini na umuhimu wao. Kwa mfano katika mkoa huu tumeamua kuufanya na kimkakati kwa sababu kuna wafugaji, kuna wafanyabiashara, kuna wakulima. Na kwa sasa makampuni yetu yana uwezo wa kutoa bima za kilimo. Nadhani nyewe mmeshuhudia. Na mpaka sasa makampuni mengine yamekwisha kuanza kulipa hata fidia zinazotokana na majanga ya kilimo. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza wananchi watumie huduma za bima, lakini pia sisi kama mamlaka tunaendelea kutoa elimu mkoa kwa mkoa, hatimaye kuhakikisha taifa zima limefikiwa na kuelewa maana ya bima. Hii faida ya bima ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wenyewe wananchi, usalama wao, maisha yao wako salama, lakini pia na mali zao ziko salama. Kwa namna hiyo ni kuimarisha uchumi wao mmoja mmoja binafsi, lakini pia kuimarisha uchumi wa taifa. Hii ni kutoa mchango au kuitikia anachokifanya Mheshimiwa Rais. Kwa mfano mwaka jana amesaini sheria ya bima ya afya kwa wote na anaendelea kusisitiza umuhimu wake. Na kama mnavyojua pia, kwa mujibu wa sheria hiyo, mamlaka ya usimamizi wa bima itakuwa pia ndio msimamizi wa bima hiyo pia. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu. Na mwaka 2022 Mheshimiwa Rais pia alisaini sheria ya kupanua wigo wa bima za lazima, kwa maana ya bima za kuingiza vitu nchini, lakini bima za majengo ya biashara, bima za majengo ya umma, bima za vyombo vya majini kama bima za lazima. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu. Lengo letu ni ili wananchi wawafikiwe na waelewe umuhimu, hatimaye kuweza kumaliza hiyo changamoto, kwa sababu changamoto nyingine zinaletwa na kutokujua haki na wajibu kama mkata bima, lakini pia usipozielewa utashindwa au kutokujua uwepo wa hizo bima zenyewe.
Lengo kubwa kama mmelisikia ndani, watu wa TIRA wameliongelea, ni kuweza kusajili mawakala wakiwa wengi. Tunasema kwamba mawakala wanapokuwa wengi kwenye kila kata, kila mkoa au kila wilaya, inasaidia bima au watu wanapata urahisi wa kufanyaje, kuweza kupata ile elimu ya bima inayotakiwa. Nadhani ndio mpango mji tulionao. Tumeanza na Simiyu, kutoka Simiyu tutaenda Kagera, kutoka Kagera tutaenda Musoma, at least.
Na leo katika mkutano huu tumeamua kufanyia hapa kwa sababu tunataka kuongeza mawakala ili waweze kusambaza elimu hii ya bima kwa mkoa huu wa Simiyu, kwa sababu kuna wakulima wengi wa pamba ambao wengine bado hawana elimu hii ya kilimo. Kwa hiyo leo tuko hapa na sisi kama NIC ni taasisi ambayo inawahudumia wakulima.
Na kama mlivyoshuhudia asubuhi, tumeona tusije bure katika mkoa wetu wa Simiyu na hasa wilaya ya Bariadi, bali tumefika tukiwa kwanza na lengo la kujitolea. Kwa hiyo sisi mamlaka ya usimamizi wa bima kwa maana ya watumishi pamoja na hao viongozi katika makampuni ya bima, mameneja, tumejitoa ndani mwetu kiasi fulani na tukapata zawadi kidogo kwa ajili ya shule yetu ya Bariadi Day Sekondari. Pale tumefanikiwa kutoa zawadi ya mchango wetu wa vifaa vya elimu, vifaa vya michezo pamoja na vifaa vya afya kwa maana ya mataulo za kike kwa wasichana wadogo zetu na dada zetu pale. Lakini pia ni kuwapongeza kwa kazi nzuri, na pia tumefika katika hospitali ya Somanda, hospitali ya Bariadi mji. Pale tumefika katika wadi ya kina mama pia na mtoto, na hapo tumetoa pia zawadi, lakini pia na mchango kidogo wa vifaa tiba, vifaa vya usafi pamoja na pampers na vitu kama hivyo kwa ajili ya wazazi, lakini pia na wenye mahitaji maalum. Hii yote tumefanya kuunga mkono juhudi za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuboresha mazingira kwenye eneo la afya, lakini pia kwenye eneo la elimu na kutambua mchango wake, lakini pia kuonyesha kwamba tasnia ya bima nasi tunatambua mchango wao, lakini na pia sisi pia kutoka ndani ya mioyo yetu tumeweka sehemu ya mchango wetu eneo hilo.
Pia tumewashukuru sana Kwa majitoleo yenu. Basi tunaomba Mungu awazidishie pale mlikopunguza, basi akawaongezee maradufu. Na pia tunawashukuru sana kwa kuiwa na kuchagua basi hospitali yetu kuwa ni sehemu ya majitoleo yenu. Kikubwa tu tuseme Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kututembelea zaidi na zaidi na zaidi. Karibuni sana Bariadi, mjisikie nyumbani. Asante.